Siku ya leo tutakuwa tunajifunza sentensi 10 ambazo lazima uzijue kabla hujaanza kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo, kaa na mimi tujifunze hizi sentensi kama wewe ni mtu ambaye unaanza kujifunza Kiingereza. Sentensi ya kwanza ni I don't understand. Rudia baada yangu. I don't understand. Maana yake sielewi. Sentensi ya pili, please repeat again. Rudia baada yangu. Please repeat again. Maana yake tafadhali rudia tena. Sentensi ya tatu, let's begin au let us begin. Let's begin. Maana yake tuanze. Mfano unaofuata, I am writing. I am writing. Ninaandika. I am reading. I am reading. Ninasoma. Wait a minute. Wait a minute. Rudia baada yangu. Wait a minute. Maana yake ngoja dakika moja. I am done. I am done. Maana yake nimemaliza. I have forgotten. Rudia baada yangu. I have forgotten. Maana yake nimesahau. I have forgotten. Go on. Rudia baada yangu. Go on. Maana yake endelea. Mfano, go on speaking. Go on speaking. Endelea kuongea. I saw. I saw. Maana yake niliona. I saw. I saw. I came. I came. Nilikuja. Mfano, I came to you. Nilikuja kwako. I came to you. Nilikuja kwako. Asante. Hapo tutakuwa tumekamilisha sentensi zetu 10 za muhimu kabisa kujua kwenye Kiingereza kabla hujaanza kujifunza.